Wale watu wote ambao mmekuwa mnaulizia na mmekuwa mnasubiria ile fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani imetangazwa rasmi. Hii ni fursa kwa Watanzania kwenda kufundisha Kiswahili Marekani katika vyuo vikuu mbalimbali. Mimi ni mmoja kati ya watu walionufaika na mfumo huu au udhamini huu mwaka 2008 nilipopata udhamini wa kuja Marekani kufundisha Kiswahili. Udhamini huu unatolewa na serikali ya Marekani kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, na kwa Tanzania maombi yote yanatumwa kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Sasa fursa hii inaitwa Fulbright FLTA, yaani Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program. Watu wenye sifa lazima wawe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, uwe una degree au unatarajia kupata degree kabla ya mwezi Juni mwaka 2020, kwani wanataka watu watakaokuja kufundisha Kiswahili Marekani mwezi Agosti mwaka 2020, yaani mwakani. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza. Kama uko mwaka wa mwisho unaweza ukaomba au umeshamaliza. Lakini sifa ya pili, umri wako uwe chini ya miaka, usizidishe miaka 29 wakati wa kuomba udhamini huu. Kitu kingine ni kwamba wanataka mtu aliyesoma Kiingereza kama major subject chuo kikuu. Ndio maana inaitwa ni Foreign Language Teaching Assistantship Program. Utakwenda kufundisha Kiswahili Marekani kwa sababu major yako wewe ni Kiingereza, lakini Kiswahili kwa sababu wewe ni native speaker utaweza kufundisha. Utakapofundisha Kiswahili Marekani, unafundisha kama mtu anajua Kiswahili ulichosoma kwa kuzaliwa, lakini utajifunza Kiingereza ili utakavyokuja Tanzania uweze kuendeleza lugha ya Kiingereza. Ndio maana inaitwa Foreign Language Teaching Assistantship Program. Kwa hiyo wanataka mtu aliyesoma kama ni ualimu, basi moja ya teaching subject iwe Kiingereza, au kama umesoma foreign language studies, basi umesoma Kiingereza au linguistics na au literature na mambo mengineyo. Lakini vile vile kama umesoma, mimi sikusoma ualimu, nilisoma political science and language studies, na nilikuja Marekani kwa sababu nilisoma mambo ya languages upande wa Kiingereza kama niliweza kuqualify. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ninachokiangalia. Udhamini huu unakava vitu gani? Unakava vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, inakava visa, inakava ticket, inakava medical, inakupa nani hela ya matumizi na inakulipia gharama ya kusoma kozi mbili kwa kila semester, ambao Marekani wanaita ni graduate non degree program kwa ajili ya kufundisha, yani kwa lugha nyingine ni postgraduate degree kwa lugha nyingineyo. Lakini sasa advantage ya program hii, unavyoomba hakuna kulipa application fee, lakini vile vile ni kwamba utakavyoomba program hii hapa, kama ukipata utapewa hela, watakulipia wenyewe ukafanya ule mtihani wa Kiingereza. Kwa hiyo huhitaji kuwa umefanya mtihani wa Kiingereza, yani English Proficiency Test, ule mtihani wa TOEFL, Test of English as a Foreign Language. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho ni advantage kwa wewe muombaji ambapo unaweza kuomba. Lakini vitu vingine vya kuzingatia ni kwamba kama uliomba mwaka jana au mwaka juzi, usitumie email ile ile, kwa sababu ukienda kwenye email ile ile ukienda kuomba haitaruhusu, kwa sababu itaonekanika application yako imeshakuwa submitted. Kwa hiyo inabidi utumie email mpya uweze kuomba. Utakapoenda kwenye application form ile pale, link ambayo utaiweka hapa chini, ni kwamba ukienda kuomba itakwambia have you contacted Fulbright personnel katika ubalozi wa Marekani. Sema yes ili uweze kwenda next step. Ukisema no, huwezi kuendelea mpaka uweze kuwasiliana nao, lakini utakwambia kwamba link ni hiyo hapo, kaombe. Kwa click yes ili uweze kwenda next step. Unanipata paka hapo? Kitu kingine ambacho nakosea watu, wanaambiwa postal code na zip code. Tanzania ina zip code, ina postal code. Postal code weka 255, usiweke alama ya kujumlisha, itagoma. Utakapoanza kufanya registration yako, tumia email mpya, au kama email yako moja ikuomba, tumia email yote ile pale, unaweza kuomba. Ukiwa na swali lolote ile pale, niandikie. Kuna videos nyingi au audios nyingi nimeelezea hapo kuhusiana na masuala ya resume au CV. Watu wengi wanafanya makosa. Sikiliza hizo audio videos hizo, nimeelezea kuepukana nayo makosa. Usifanye makosa ya kwanza kuandika wewe ulikuwa class monitor darasa la 3B. Fanya competitive application uweze kupata, uweze kufanikiwa. Ukiwa na swali lolote ile pale niulize, nitaweza kukujibu. Usinipigie simu, tuma WhatsApp message kwenye namba ifuatayo. Namba yenyewe hii hapa juu ambayo ni +1 619 228 4381. Usipige simu, tuma WhatsApp message. Ukipiga simu na kublock. Na kutakia mafanikio mema. Hakikisha video hii unaweza kushare na mtu mwingine. Usikalie peke yako, tumia mtu mwingine, tuma kwenye makundi mengi, watu wengi waweze kuomba, watu waweze kufanikiwa. Na kutakia mafanikio mema. Ukiwa na swali lolote ile pale, umeshindwa popote pale, wasiliana na mimi kwenye namba hii hapa juu ya WhatsApp, lakini link iko hapa chini, unaweza kufanikiwa zaidi. All the best. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo toka Missouri, Marekani.